Mtazamaji, tuko kwenye michezo ya UMITASHUMTA ndio maarufu inavyofahamika na inafanyika hapa mkoani Tabora mwaka huu ikiwa ni mara ya tatu mfululizo, ikiwa inafanyika kuanzia mwaka 2022, 2023 na hii ni 2024 ikiwa ni mara ya tatu. Ndio utaratibu ambavyo unakuwa. Na michezo hii ya mwaka huu pia inaambatana na shamra shamra za kutimiza miaka 50 ya michezo hii au mashindano haya tangu yaanze miaka ya 70 huko. Na tayari michezo mbalimbali imeshaanza tangu tarehe 6 mwezi wa 6. Tarehe 8 Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alizindua rasmi mashindano haya, na michezo mbalimbali kama ambavyo mmekuwa mkishuhudia inaendelea kuchukua kasi yake hapa katika viwanja vya shule ya sekondari wavulana Tabora, lakini vile vile shule ya sekondari wasichana Tabora. Na hapa niko na mratibu wa mashindano ya UMITASHUMTA kwa mwaka 2024 Yusuph Singo. Yusuph Singo, karibu sana na utuambie pengine kwa ufupi. Tumeshuhudia sheria zikiwa zimeboreshwa sana katika kipindi hiki, kwa maana miongozo, kanuni, taratibu na sheria za mashindano haya ya UMITASHUMTA. Pengine hali ikoje kwa mwaka huu ukilinganisha na miaka iliyopita?
Asante sana ndugu mtangazaji, ninashukuru sana na niwashukuru nyie binafsi kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mnaifanya tangu tumeanza mashindano haya hapa Tabora. Kwa kweli mmewahabarisha sana wananchi. Mashindano haya yanaendelea vizuri na kwa kweli tumekuwa tunayaboresha mwaka hadi mwaka mwingine. Kwa muda huu mfupi tumeyaboresha sana sana sana, na lengo letu ni kuyafanya yawe na hadhi ya kimataifa kwa sababu sasa sisi ni wanachama wa mashirikisho mbalimbali ya bara la East Africa, lakini tuna ya Afrika, lakini vile vile sisi ni wanachama wa shirikisho la michezo ya primary school na secondary ya dunia. Sasa ili tuende vizuri na wenzetu ni lazima tuende na utaratibu ambao wenzetu wanakwenda nao, na ndio maana tumeboresha na sisi baadhi ya sheria zetu, la kwanza. Lakini la pili, sasa tunakwenda kwenye mwelekeo wa kuwaandaa wachezaji ambao watakapoenda sasa kwa ajili ya kuendelezwa na mashirikisho ya michezo wawe kwenye level kidogo ya juu, ili wenzetu hao wasipate shida sana kwenye kuwaendeleza. Kwa hiyo pia tumeboresha kwanza utaratibu wa umri wa kushiriki. Kwa mfano kwa wenzetu wa UMITASHUMTA ni lazima iwe chini ya miaka 15. Kwa hiyo hii nayo inatokana na taratibu zetu mbalimbali tunapokwenda kushiriki michezo ya East Africa, tunapokwenda kushiriki michezo ya Afrika na yenyewe tunashiriki waeji hivyo hivyo. Zamani palikuwa na kuchomekeana, kuna kuchomekeana.
Ndio.
Kwa hiyo tumerekebisha sheria kuhakikisha kwamba kuchomekeana huko hakupo. Lakini pia tumeboresha mifumo, tunapeleka michezo yetu hii sasa kwa mifumo, na mwaka kesho tutakuwa tumeboresha zaidi. Tuna mfumo ambao sasa utakuwa unahusika wa kuangalia age moja kwa moja, kupanga fixture wenyewe, kutoa matokeo, kupanga grupu na outstanding zile kawaida. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda kihivyo zaidi. Lakini pia baadhi ya michezo yetu itachezwa kulingana na categories. Kwa mfano kwenye riadha inatakiwa tucheze under 12, under 15, under 17. Lakini ukiangalia miaka ya nyuma tumekuwa tunachanganya. Hatujali umri, miaka 13, 10 na ngapi wanakwenda hivyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sheria, kanuni ambazo tumezibadilisha. Lakini kabla ya kuanza michezo hii tulialika baadhi ya vyama vya michezo vya kitaifa. Kwa mfano mpira wa miguu, director mwenyewe wa ufundi TFF Oscar Kambona alikuwa hapa, amekaa na makocha, amekaa na walimu, amewabrush na ameweza kuwaelekeza zile taratibu na sheria mpya ambazo zimeboreshwa ili kuhakikisha mashindano yetu haya nayo yana reflect kile ambacho kipo kule mbele.
Asante. Na mapokeo ya maboresho haya ambayo yamefanyika hasa katika kipindi hiki cha miaka miwili naweza nikasema, na kile ambacho kinaendelea kufanyika, mapokeo yake kwa mikoa ambayo inashiriki, kwa maana ya viongozi wa mikoa na watendaji mbalimbali ambao wanashiriki kwenye mashindano haya, mapokeo yake yakoje?
Ndio. Ndio. Ni makubwa na mabadiliko pia ni makubwa. Mwaka jana kwenye nyakati kama hizi tayari tulishatimua wachezaji wengi sana kurudi mashuleni kwao. Lakini mwaka huu bado hatujawatimua.
Tatizo linaweza kuwepo lakini likawa ni dogo sana, tunaendelea nao, lakini unaona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana. Lakini pia mwaka jana tulisisitiza sana juu ya sheria za usalama, mambo ya safety kwenye masuala ya michezo, kwa mfano kutumia vifaa na nini.
Ndio.
Mwaka huu wamejitahidi, nafikiri na wewe mwenyewe umeona kwamba kila mkoa umekuja na uniform za kutosha, umekuja na sports gears za kutosha kuhakikisha kwamba tunawalinda hawa wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na wanatuelewa na tunakwenda pamoja.
Okay. Naam.
Tunakwenda pamoja kwa sababu hatukurupuki.
Ndio.
Hatubadili kitu bila ya kukaa nao. Kile kitu tunachotaka kubadili tunakaa nao, tunajadiliana na tunawaeleza faida za kufanya hivyo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na ni matumaini yangu miaka miwili inayokuja michezo hii ya UMITASHUMTA na UMISETA itakuwa ni michezo muhimu, kiungio muhimu sana cha kupata timu bora sana za taifa. Kwa mfano kingine kilichoboreshwa kwa maelekezo ya waheshimiwa mawaziri ni kwamba sasa timu za taifa tutazichagua kuanzia huku, hasa zile za eji ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo na mwaka huu tutaanza kuzichagua hizo timu za taifa. Tayari wataalamu mbalimbali kwa kushirikiana na mashirikisho ya michezo wapo kazini. Wapo kazini. Sasa hii itafanana fanana sasa na nchi za wenzetu na itafanana na hapa zamani tulipokuwa tunafanya, kwa sababu wachezaji wetu wengi sana zamani walikuwa wanachukuliwa moja kwa moja kutoka kwenye timu hizi, wanakwenda kucheza timu za taifa, wanarudi. Wachezaji wengi sana kina Lunyamila, kina nani, walikuwa ni wachezaji hawa ambao nyakati nyingine walikuwa wanachukuliwa kwenye UMITASHUMTA na UMISETA na wanakwenda kushiriki mashindano ya taifa moja kwa moja.
Nilitaka kufahamu hapo labda ni mikakati gani ukiachilia hiyo ambayo umesema ya tayari ya kuanza kuwasiliana na mashirikisho na labda wadau wengine kwa ajili ya kufanya scouting na nini, lakini Mheshimiwa Waziri kwa mfano Mchengerwa alizungumzia juu ya hilo lililosema la timu za taifa sasa zitakuwa zinaanzia huku. Labda kuna mikakati kwa kuanzia na mashindano haya. Kuna mikakati mingine ambayo tayari mmeshaiweka?
Mara tu baada ya maelekezo ya waheshimiwa mawaziri, the same day tulikutana chini ya naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tukiwa na wakurugenzi wanaohusika wa taasisi zetu hizi.
Ndio.
Tulikutana, tumekaa, tumeongea kwa kikao chetu cha kwanza, tukiweka mikakati mbalimbali kulingana na maelekezo ambayo yametolewa. Sasa ni lazima kuyachambua zaidi, lakini yako ambayo tunaanza kuyatekeleza moja kwa moja. Kwa mfano hilo la kuchagua wachezaji wa taifa tunalianza moja kwa moja, lakini na mengine mengi ambayo wameyaelekeza tumekubaliana tutajipanga kabla hatujaondoka hapa, ili tutakaporudi maofisini kwetu ni kuhakikisha tunaenda kwenye utekelezaji moja kwa moja. Ni maelekezo mazuri, ni maelekezo ambayo kwa kweli yataleta matunda makubwa sana. Michezo hii ya UMISETA na UMITASHUMTA ni lazima liwe suluhisho la kuhakikisha kwamba sasa tunatoka kwenye eneo ambalo hatukuwa tunafanya vizuri sana, twende kwenye eneo ambalo linafanya vizuri. Na tulianza baadhi ya ishu. Kwa mara ya kwanza tumeshiriki mashindano ya dunia kwa shule za sekondari na primary mwezi April. Mashindano haya yalifanyika pale Nairobi na nchi 21 duniani zilishiriki. Na sisi kwenye mbio kwa mfano ilikuwa ni cross country, kwenye mbio za chini ya miaka 12 nchi yetu ilikuwa nchi ya tatu.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba tulipata medali 4 hizo. Kwa hiyo sasa lengo letu ni kuwapeleka watoto, ni kuwafundisha, ni kuwa expose ili kuhakikisha kwamba all the time vyama hivi vya kitaifa vinakuwa na sehemu ya kuvuna wachezaji. Ni matumaini yetu kwa mfano hawa wa riadha tutaendelea kuwacheki, na bahati nzuri kambi tulifanyia pale Arusha na tuliwaalika wachezaji wakubwa wengi tu. Simbu alikuja, Jacqueline alikuja, Mzee Juma Ikangaa alikuja, akaongea na vijana tukawaweka sawa. Kwa hiyo kabisa unaona kuna matumaini fulani hivi ya kuwapata kina Simbu wengi. Kwa hiyo nafikiri ni swala ambalo ni muhimu, na sisi tunawashukuru sana mheshimiwa mawaziri kwa maamuzi na maelekezo makubwa haya ambao wameyapatia. Mimi kama mtaalamu wa michezo naona suluhu ya kuendelea kupata wachezaji sasa imepatikana. Tukiyazingatia haya, na sina wasiwasi hata kidogo. Serikali hii ya awamu ya 6 imekuwa ina invest sana kwenye michezo.
imeinvest kila mahali na michezo pia wameinvest, na ndio maana tumethubutu sasa kuandaa AFCON, kuandaa na CHAN, sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni matarajio hata hivi vitu vingine sasa vya michezo tutakwenda kuwekeza vizuri, tukapata wataalamu, infrastructure. Mheshimiwa Waziri wametangaza juzi zimeshatengwa zaidi ya bilioni 50 hivi kuhakikisha kwamba tunajenga infrastructures za kisasa katika shule ambazo tutaanza nazo, lakini lengo ni kwamba mashule haya pia yawe na miundombinu ya michezo bora kabisa, ili wachezaji wetu hawa wajifunze tangu mwanzo kushiriki katika miundombinu ambayo ni bora. Vibali vya ajira tulivyovipata sasa, moja kati ya malengo ni kuajiri walimu wa michezo. Kwa hiyo tunafikiri hili nalo linaenda kuwa jambo kubwa sana katika kuendeleza michezo nchini.
Asante. Kwa kumalizia, wito wako ama ushauri kwa wazazi na walezi ambao wakati mwingine wamekuwa wakisita kuwaruhusu watoto kushiriki kwenye michezo na ambayo wakati mwingine wanyima fursa ya kuonyesha vipaji vyao kwenye mashindano makubwa kama haya. Ushauri wako kwa wazazi na walezi?
Wengi zamani tulikataliwa kataliwa wazazi, unajua, lakini faida za michezo ni nyingi sana. Wazazi, faida za michezo ni nyingi. Moja, kwanza wanapata tule ushujaa, wanapata ile courage ya kupambana na mazingira haya. Watoto wetu sasa hivi mazingira haya ni magumu mno, wanapambana na vitu vingi sana. Kwa hiyo mtoto kushiriki shiriki michezo na nini inamfanya anakuwa na ushujaa fulani wa kuona kwamba kumbe anaweza akafanya kitu fulani. Hiyo ni faida. Afya, sasa hivi tunaona afya zilivyo. Zamani ilikuwa sio rahisi kusikia mtoto mdogo anapata sijui anapata wanaita magonjwa gani haya ya makubwa makubwa, pressure, sukari na nini.
Pressure, sukari.
Lakini sasa hivi unayasikia. Kwa hiyo ina maana watoto hawa kuwa bize na michezo utawafanya wawe na kacha hiyo ya kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba hawaendani na hawaendi kwenye magonjwa hayo, kwa sababu science iko very clear kwamba mazoezi, michezo ndio dawa pekee ya baadhi ya magonjwa haya makubwa, hasa haya ambayo sio ya kuambukiza. Lakini faida nyingine ni ajira. Michezo sasa ni ajira kubwa.
Ndio.
Marefali wanalipwa pesa nzuri tu, wachezaji wanalipwa pesa nzuri tu, managers wanalipwa pesa nzuri tu. Kwa hiyo ni biashara, ni ajira ambayo inajitegemea sana. Kwa hiyo mtoto pia kushiriki kwenye michezo kama ana kipaji, anajiweka kwenye mazingira ya kuja kupata ajira ama kujiajiri kulingana na kipaji ambacho anacho. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi ni kwamba tuwache watoto washiriki na tuwasapoti. Tuwache watoto washiriki kwenye michezo, tuwache watoto waonyeshe kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amewapa. Huwezi kujua. Ni lazima uwe unakwenda kote kote. Mungu hajajalia upande huu, lakini upande mwingine wa michezo anaweza kama.
Ndio.
Na mimi nimefundisha vyuo vikuu. Moja kati ya wanafunzi wetu waliokuwa na faulu sana ni wanafunzi wanaoshiriki kwenye michezo. Unajua michezo, akili inamfanya mtoto anafanya, akili inakuwa sharp, niseme labda kwa lugha nyepesi sana. Kwa sababu let's say kama basket, unarushiwa mpira, ufikirie jinsi ya kuunyaka, at the same time umeshaangalia utaurusha wapi, lakini ni vitendo vinafanyika kwa haraka sana. Sasa ile inakufanya pia function ya ubongo wako inakuwa hivyo.
Sasa.
Kwa hiyo wanafunzi wengi tuliwafundisha kule, wengine walipata first class kule universities, lakini ni vile wamekuwa ni washiriki.
Na michezo.
Yes, ninasema hili kwa sababu tuondokane na ule utamaduni wa kwamba michezo inawafanya watoto wafeli. Michezo inawafanya watoto wafaulu. Na utafiti mwingine unasema hata shule zile ambazo zilikuwa zina utoro za primary na sekondari, pale ambako michezo imewekwa na michezo imefanyika kwa kiasi kikubwa, utoro katika shule zile umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo faida za michezo ni kubwa sana. Kwa hiyo wazazi tuendelee kuwasapoti watoto wetu washiriki kikamilifu katika michezo.
Asante. Singo, mimi nikushukuru sana na umeweza kuwa nasi pamoja na mambo kuwa mengi na ubize, lakini umepata nafasi ya kuwa. Tukikuhitaji tena tafadhali, najua bado tupo baada ya UMITASHUMTA kuna UMISETA inaendelea, kwa tutakuwa na mengi ya kuzungumza kwa ajili ya watu na wadau wa michezo kuendelea kufahamu kile ambacho kinaendelea, hususan kutoka kwenu nyie ambao ndio waratibu wa michezo hii mikubwa kabisa ambao UMITASHUMTA.
Ndio.
Kwa taarifa ni kwamba mwaka huu inatimiza miaka 50. Kwa hiyo ni moja ya mashindano Kongwe kweli kweli.
Ndio.
Mtazamaji, tulikuwa na Yusuph Singo. Huyu ni mratibu wa mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa mwaka 2024. Michezo ni ajira. Mmemsikia akisema kwamba mameneja wanalipwa, wachezaji wanalipwa, makocha wanalipwa, waamuzi wanalipwa. Kwa hiyo kujiingiza kwenye michezo tayari ni sehemu ya ajira. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kuendelea kukufahamisha kile ambacho kinaendelea hapa Tabora kwenye michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA ambayo inaendelea. Tutaendelea kuwapa kile ambacho kinaendelea siku kwa siku.